永远不切实际，只想要一步登天。
Hatimaye Sweet Kiss imefika episode ya 20.
天这样，
Basi utakumbuka basi kijana Shilo kutokana na maswaiba mengi ambayo basi ameyapitia katika maisha yake na jinsi ambavyo mambo yamekuwa yakiendaenda katika familia yake.
要早知
Yaani kijana amejikuta katika tabu kubwa sana baada ya kuamua basi kujaribu kujitafuta na nini, lakini bado mambo yanaendelea kumtight namna hiyo. Ni kijana ambaye sasa hivi anaandamwa na madeni makubwa sana, mengine yakiwa ni ya familia na mengine yakiwa yanamhusu yeye mwenyewe. Kwa hivyo basi ndipo ambapo ameamua kujihusisha moja kwa moja kufanya kile ambacho anaona kinawezekana, ili mradi tu mkono uweze kwenda kinywani. Siku ile alipokwenda kuuza basi vitu ambavyo alikuwa tunaweza kusema amedokoa amedokoa kule hotelini anakofanyia kazi, basi unaona alipatiwa pesa na akaenda kulipa lile deni.
给我看丢东西防
Sasa leo mkuu wa idara ambaye sasa ni Mr.
掉头
Shirima akawa anawaambia, jamani, kuna ripoti za mara kwa mara zimekuwa zikijitokeza kwamba kuna wizi umekuwa ukiendelea.
要村里面所有的一切，他都
Mzee anasema sijui ni nani huyo ambaye anafanya jambo hili, lakini sijui kwa nini wanaamua kutufanyia sisi.
的摄像，
Lakini pia akawa anasema inaonekana pia huyu mtu ana uzoefu na ile eneo, kwa sababu anajua kabisa mahali kamera zilipo na anajificha kwa kadiri yawezavyo.
任何的
甚至还犯了法。
Kijana wakati basi hayo yanazungumzwa alikuwa anajipanga kwelikweli.
会是
Anasema labda pengine katika wageni wanaotutembelea tembelea hapa labda mwizi yumo katikati yao, au mnasemaje?
游客比就
Labda pengine huwa anajificha ficha baina miongoni mwa wageni wanaoingia.
更早这不同的，要是从
Sema jamani, nafikiri watu wengi wanatoka katika miji mikubwa wanakuja hapa wanajiachia.
看起来
Sasa kama watu wataanza kupoteza bidhaa zao namna hii unaonaje?
最近几天，
Basi Shida naye akaanza kusema, akisema lakini nafikiri pengine tungeweza kujaribu kupanga mipango na mikakati namna ambavyo tunaweza kumkamata huyo ambaye basi amekuwa kidokoa
说不定我们可以从没事，不会发
这样吧，爸，
dokoa. Basi kijana akawa anajiambia moyoni kwamba inaonekana hapa mtego nishaushinda hapa. Wakati huu basi binti naye Mushen akawa anasema sasa labda mnaonaje tukijipanga kwa makundi na kila mmoja akapata jukumu lake ili basi kusudi tuweze kupata taarifa za kutosha.
现。嗅觉定也好，把事钱的时候，
Tuanze kwanza kwa kuangalia basi kwenye register ya wageni.
必要把
Hiyo ni maagizo ambayo yalitolewa na captain. Basi ndio hivyo ambao walipatiwa maagizo hayo na mkuu wa idara akiwa pale. Ikawa basi wameanza.
不好意思，
Binti alisuggest kwamba wamchukue pia yule papi ili awasaidie katika kazi yao.
钱包我 找找。
你
Mgeni wa kwanza alipoulizwa akasema jamani, mimi niliripoti lakini mpaka sasa kujaletwa ripoti yoyote ikiwa basi mkoba wangu umepatikana.
说消息，对我非常，妈在我里
Na anasema kwamba ule mkoba ni muhimu sana kwake. Anasema mama yake alipofariki basi yeye alikuwa na picha pekee ambayo yeye na mama yake ilikuwepo katika huo mkoba.
知道了，帮你找到的，
Mushen akasema sisi tutajipanga na nina uhakika kwamba tutafanya iwezekanavyo tupate ulichokipoteza.
你机会了，姐姐。
Basi akamwambia papi wake, akasema tafadhali tusaidie kutafuta mkoba wa rafiki yetu hapa.
闻下一
Basi kama ambavyo unaweza kuona wakatumia tekniki wakamnusisha mkono Jimmy, papi yule mgeni alipomnusisha mkono, basi papi akaanza kuifuata harufu ni wapi basi ambapo pengine vitu vyake vilivyopotea vinaweza kuwepo.
OK，
Kama ambavyo unaweza kuona jamani, tusiwadharau hawa wanyama. Wanyama wana mchango mkubwa sana. Maanake hichi ambacho wanafanya wenzetu hapa ni katika pia kutusaidia kujua mapenzi yanayostahili kuwa kati yetu sisi na wanyama. Na inasemekana kwamba mbwa ana uwezo wa kunusa mbali sana. Yaani ana uwezo wa kunusa harufu yoyote ile na kwa kiwango kikubwa sana. Sasa tazama walipofuatafuata ile harufu kulingana basi na kapapi haka kalivyoelekeza, unaambiwa basi moja kwa moja wakapata baadhi ya vitambulisho pamoja na picha ambazo zilikuwa zimetupwa kwenye ndoo kataka, kizungu wanaita dustbin.
该是两头
Basi walipopata vile vitambulisho wakasema, lakini mbona vitu vingine havionekani?
见
Binti naye akawa anajiuliza, au labda pengine tuendelee kuangalia angalia kwenye CCTV nini? Basi wakawa wanarudi taratibu wakiwa tayari wamekushafanikiwa kupata baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimepotea. Sasa tuje kwa jizi lenyewe. Upande wa pili huku akawa anapigiwa na mdeni wake. Simu inapigwa hapo. Kijana akiwa basi katika chumba chao ambacho ile rescue team, timu ya uokozi huwa inajihifadhi. Basi moja kwa moja akapokea simu. Akasema, niambie mwanangu, kuna nini tena kimekufanya unanipigia?
环境，
Kwani hujapokea pesa yako ya deni? Akasema pesa mimi nimepokea. Sasa anayeongea naye anamjibu. Anamwambia lakini baba yako amekuja kukopa tena.
他又接，
Amekopa tena? Jamaa anamwambia ndio, baba yako amekopa tena na sasa hivi amekopa bonge la mshiko. Mimi nahitaji pesa yangu irudishwe ndani ya wiki moja. Basi ile simu ikakatwa. Sasa kijana watu maskini ya Mungu akawa anachoka tu. Kumbuka hata hivi vyote anavyovifanya labda pengine hafanyi kwa kupenda. Akasema lakini mbona wananivunja moyo hawa? Sasa tazama pale alishajichokea masikini.
心是不是？
Yaani hao wanataka mimi mpaka ni wawe au kitu gani?
Kumbuka ile ni familia yake. Kijana akiwa basi amesimama namna ile, kuna kajarida pale chini akawa amekaona. Kumbuka mezani palikuwa na vitu vingi hivi. Basi baadaye alipoanza kutazama kale kajarida akaona picha ya Mushen. Mushen, kumbuka, ni ule binti ambaye wako naye pia katika timu yao ya uokozi, ikiwa inamuongelea kama jarida linamuongelea kwamba ni mtu ambaye kazi yake ni utunzaji wa kumbukumbu za zamani, wanaitwa archaeologist. Kwa hiyo akaona taarifa zake kwamba yeye huwa pia anaandika habari za kihistoria katika majarida au magazeti ya kila mwezi, yale yanayotokaga wanaita magazine. Halafu vile vile pia anaandika katika makala za mitandao.
你怎么了？
Sasa sijui kwa nini alichukua lile jarida. Upande wa pili unaweza kuona basi kijana Shilo alipoenda kuungana na wenzake, basi unaambiwa Jimmy papi yule.
我看
Yani unaambiwa yani kakazana kweli kweli kufoka.
我开，麻烦你了。
Anafoka kweli kweli. Basi wakawa sasa wanahisi labda pengine Jimmy tu kapata shauku kwa kumuona huyu jamaa. Basi wakamwambia labda pengine uende ukamtafutie chakula.
我想
Lakini kila anapokutana na wenzake akiwa katikati ya wenzie, yani anaonekana kama hana amani.
这阵子啊，我希望你
Yani moyo wake wote yani kama vile hajatulia hivi. Basi unaweza kuona wakamwambia bwana, usiwaze, labda pengine kijana anajaribu kufikiria atawezaje kwenda na yule mbwa na kumpatia chakula.
工资部分会有额外奖。
Basi wakapeana maagizo kwamba bana, tuendelee kupambana ili tumpate muhusika wetu. Lakini unaweza kuona upande huu basi binti naye akawa
看他情
知道，许
anamuuliza Shida, mbona kama mwenzetu leo Shilo anaonekana kama hajasetwa hivi? Nini ambacho kinamfanya yuko katika hali hii? Basi wakati huu tunarudi mpaka upande wa pili, tunampata mzee Shirima. Kumbuka huyu ndo mkuu wa idara kama meneja yani kwenye hoteli. Akawa anatengeneza vijitangazo. Unajuaga watu wa hotelini wanatengenezaga vitu fulani vya kuwapatia wateja wao vitu kama ofa na nini. Kwa hiyo mzee ni mtaalamu pia wa kutengeneza vitangazo.
不好了，
Sasa taarifa imekuja kutoka kwa Shilo kwamba eti yule mbwa amepata shida kidogo na anapata kuharisha.
去做了检查，还没出来，没关系，让他医院。
Kwa hiyo basi mzee akapewa taarifa kwamba yule mbwa amepelekwa hospitali. Sasa kwa sababu ni kajibu kao, kapapi kao anakapenda, mzee akavaa muda ule ule. Basi akamwambia mimi acha nikimbie hospitali mara moja, endelea kufanya kazi zako.
好，
Kijana akiwa ameachwa pale. Kumbuka mara ya kwanza alisoma kwenye jarida kwamba Mushen, mtoto wa mzee huyu Shirima, kwamba huenda labda kulingana na kazi anazofanya atakuwa anaingiza pesa nyingi sana. Kwa hiyo akawa amejiongeza kwamba labda pengine binti atakuwa anahifadhi pesa zake nyumbani. Ndio basi mawazo yake akamtuma kwamba anatakiwa kupambana ili kusudi basi aingie chumbani kwa binti na ajihakikishie kwamba basi atasachi kote na kuiba. Lakini kwa bahati mbaya siku ile hakufanikiwa. Alipoingia basi katika chumba cha binti, anakwenda anakuta mlango ulikuwa umelokiwa. Kwa hiyo hakufanikiwa kufanya ile dhamira ambayo alikuwa ameikusudia. Basi siku ile mambo yake yakawa yamegonga mwamba. Lakini akiwa anarudi, kumbuka mzee Shirima alikuwa ameketi kwenye kompyuta muda mrefu hivi. Kwa binti, I mean kijana, kumradhi kaka wa watu maskini, nimemuita binti jamani. Usicheke wewe. Basi tazama hapa, kijana wa watu alikumbuka kwamba mzee alikuwa ameketi kwenye kompyuta. Akataka kwenda kuangalia ni nini ambacho mzee alikuwa anafanya kwenye kompyuta. Sasa alienda akakuta baadhi ya mafaili ya sauti pamoja na picha ambazo zinahusiana na habari ambazo zimetunzwa na Mushen kuhusiana na viumbe wale ambao ni nusu binadamu nusu samaki. Sasa binti yule kama unavyojua ni msomi, anafanya mambo yake kisomi. Kwa hiyo anapokwenda kufanya uchunguzi wa mambo yake anajirekodi kwamba labda leo ni siku ya pili nimekwenda baharini na nafikiri mambo yanaweza kuwa mazuri, nimeona dalili za hivi, yani katika kutunza kumbukumbu zake kama mtu ambaye ni mtunza kumbukumbu ya mambo ya kale.
把这个卖给媒
Sasa akaanza kujiambia inawezekana hii taarifa kwamba labda pengine nikipeleka katika vyombo vya habari, basi kuna uwezekano labda hii taarifa itakuwa taarifa fulani ambayo nitapiga pesa.
体，定能海捞。
Sasa kumbuka binti alikuwaga anamtilia shaka Sheda kwamba labda yeye ni muhusika katika kile anachokihisi.
吃药以后就会没事了。
Baba yake mzee Shirima anampatia taarifa kwamba mbwa amepata dawa na anaendelea vizuri.
不是，
Sasa alipomuuliza lakini kwani ni nini ambacho kimempata? Hebu jaribu kumwangalia. Anasema kuna uwezekano sijui atakuwa amekula nini kwa sababu papi wako anapata kuharisha. Akamwambia lakini nitarudi naye nyumbani.
我现在马先这样。
Binti akamwambia sawa basi, na mimi nitarudi mapema leo.
你 生病了，
嗯，先回去。
Vipi Jimmy anaumwa? Akamwambia yeye inabidi niwahi nyumbani.
记得，
Akamwambia basi nitaongozana na wewe. Basi tazama, wakati ule yule captain akaja akiwa na picha ya CCTV ambayo inamuonesha
就跟你们说，
许留这个时间，
Shilo akitoka chooni, na anatoka chooni akiwa amebeba kitu fulani mkononi.
而且还鬼鬼，
Lakini kumbe ndio maana tulipokuwa tunamuona kama alikuwa na shaka shaka hivi.
才来找你们
Nafikiri nimeamua kuja kujadili na nyie kwanza kabla hatujamtilia shaka mwenzetu.
什么误会？
Basi unaweza kuona Mushen akasema lakini jamani, inawezekana vipi Shilo akawa mwizi?
不过许留确
Mimi nafikiri hata mimi namtilia shaka.
这 话是什么？
Akamwambia lakini unamaanisha nini Shida?
今天早上许六靠近你的情绪，
Unakumbuka leo asubuhi wakati tulipokuwa tunaongea na Shilo alipomchukua Jimmy, yani inaonekana kama hata hivyo pia Jimmy alikuwa anamtilia shaka, ndio maana alikuwa anabweka sana. Sasa binti aliposikia hivyo akapata shaka pengine labda Shilo alimtilia kitu fulani yule Jimmy, yule papi yule, kupata ile hali ambayo sasa anaambiwa kwamba papi wake anaharisha. Sasa kijana pia kwa sababu alikuwa ashafanikisha mipango, shapiga hela na nini, kutokana na zile habari alizozitoa ambazo zingine ziliandikwa na hazikutakiwa kutoka mpaka pale kutakapotokea uthibitisho, hususan pia kuhusiana na Shida. Kumbuka binti Mushen alikuwa anamtilia shaka Shila kwamba labda Shida kwamba muda ule pengine alipoingia na kukutana naye, alipoonaga ile tattoo mgongoni na nini, akawa anatilia shaka kwamba labda pengine Shida ni yule kiumbe ambaye yeye amekuwa akimsaka kwa muda mrefu, kwamba ni nusu samaki nusu binadamu, wanaitwa nguva nafikiri. Basi kijana kumbe ile taarifa pia aliilikisha, yani aliivujisha katika vyombo vya habari, akawa amejipatia pesa zake. Sasa anatoa ujumbe wake wa mwisho, anasema kwaherini rafiki zangu, mtanisamehe sana. Hii ni kwa sababu alikushajua kwamba amewakosea wenzake, kwa hiyo akawa ashajipanga anatoroka. Sasa katoka nje ule usiku, ameshavaa begi lake kabisa tayari kusepa zake. Mushen anatokea upande wa pili kumzuia. Kijana akapata shaka.
糟了，
Hawa vipi? Mbona kama wamenishutukia?
见了吧？
Sasa mashaka aliyoyapata yakamfanya kurudi nyuma. Anarudi nyuma, anakutana na Shida. Mimi namuitaga Seda. Basi unaambiwa kijana akawa sasa anataka kama kusepa hivi. Ehe, sasa tazama anataka kukimbia lakini washamshtukia.
干嘛想跑？
Shilo, kwa nini unageuka kama unataka kukimbia?
你出来散步，包包干？
Akamwambia, hebu tuambie basi ni kitu gani ambacho umebeba kwenye begi? Na je, kuhusiana na papi wangu kupata hali ile, labda ni wewe pengine umemtilia chakula sio? Nafikiri itakuwa labda tumeshindwa kuelewa.
你还要装？
Lakini Shida akamwambia usitudanganye, tuambie ukweli kwa sababu tumeshaona kwenye CCTV. Kijana alipojua kwamba ashaonekana kwenye CCTV, akarusha begi huko. Sasa anajipanga kusepa zake. Wakati wameliwahi begi wakijua labda pengine sijui kuna nini mule ndani. Kijana huyo bado unaambiwa kasepa. Sasa hebu tufikirie, je, akisepa namna hii atafanikiwa kukimbia au itakuwa namna gani? Lakini alipokuwa amefika upande wa pili, haikuwa bahati yake kwa sababu captain naye Jianzu naye alikuwa upande wa pili. Akamwambia wewe ni kitu gani ambacho kimekupata? Umeona bana? Sasa wote wameshamzunguka na unaweza kuona walimwambia Shilo, hebu tulia kidogo tueleze nini ambacho kinaendelea. Hatuelewi ni nini kimekupata mwenzetu. Hatimaye basi walipata time ya kukaa naye, akakubali akasema, jamani mimi nakiri ni kweli niliiba na nilimuibia mteja, niliiba vitu vya mteja.
是我偷的，
Kumbuka sasa hapo captain yupo, ndo bosi wao, ndo kiongozi wao.
真的。
Akasema jamani, lakini mimi nilikosa cha kufanya, yani nilikosa chaguo, nifanyeje? Na ndio maana nilifanya hayo yote. Sasa tupate story ya Shilo na maisha yake. Akasema jamani, mimi nimetoka kwenye familia ambayo baba yangu mtu fulani mkorofi, na mara nyingi nimekuwa nikiwa na ndoto ama siku moja basi nije kushika hela.
想着发财，钱看病，
Mama yangu hana afya nzuri, anaugua muda mrefu sana.
这
Tumekuwa tukipambana muda mrefu katika kutafuta pesa za kumuuguzia.
我读书的学，
Kwa hiyo mimi nimekuwaga nikifanya kazi mara kwa mara katika maeneo mbalimbali, wanaita part time job, zile kazi ambazo unafanya ndani ya muda mfupi, unakuwa unalipwa labda kwa masaa na mambo kama hayo. Na yote hiyo nilikuwa nikifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba siku moja na mimi nitagraduate shuleni. Lakini anasema basi mambo hayajawahi kuwa mazuri, kwa sababu kusema ukweli mambo nyumbani yalikuwaga ni mabaya kila wakati. Baba yangu amekuwa na tabia ya kuchukua mikopo hapa na pale katika taasisi za kukopesha na kujaribu kuwekeza katika biashara zake, lakini pia mama yangu anasumbuliwa na figo.
而我 妈又得偷袭。
Kwa hiyo nimejaribu sana kupambana ili kusudi kupata matibabu ya mama, lakini unaweza kuona kwamba hata mshahara wangu pia haujawahi kutosha. Basi captain akamuuliza, lakini hata licha ya hayo yote unayotuambia, hivi kuiba kweli ndo kunakupa ufumbuzi wa matatizo yako?
我知道，
Anasema kwa kweli kama ningelijua nisingelifanya hivyo, lakini ilibidi nifanye kwa sababu sikuwa na namna nyingine ya kufanya.
但 我真的没
Basi akawa anawaambia, mimi kusema ukweli niliweza kulipa mkopo katika lile eneo ambalo nilikuwa nadaiwa mara ya kwanza, lakini tena baba yangu akaenda kukopa kwa mara nyingine, na tena wakanipigia eti kwamba naitakiwa nilipe ndani ya siku 7 tu, yani wiki moja.
医 药费才会出此。
Yani najisikia hata kufa kufa kabisa. Basi kijana ilionekana ameshakata tamaa.
别再责怪。
Captain akiwa amekasirika, basi Mushen anamwambia Captain, usikasirike, labda tuhitaji kumkasirikia mwenzetu.
是他回了。
Lakini Captain akawa amekaza, anasema mimi sidhani kama hili ni kosa ambalo naweza kulisamehe. Sasa kijana kusikia tena hivyo, aise alilia kama mtoto. Mwangalie jinsi anavyolia. Ila huyu jamaa naye anaigiza huyu, yani yuko vizuri sana. Yaani analia kweli kweli. Unajua machozi jamani, kupata machozi tena kuigiza wakati kamera imeshawashwa yanaweza yakakauka machozi hivi hivi.
Kijana analia anasema, jamani, mimi sitaki kwenda jela.
我妈就
Hebu fikirieni tu kwamba kama familia yangu inanitegemea mimi na hasa mama yangu, hivi sasa nikienda gerezani itakuwaje sasa?
周的
Na hiyo mikopo ambayo wamekopa, hasa baba yangu, wazazi wangu wamekopa madeni mengi sana.
我拜托老婆，
Hebu niambieni jamani, sasa ni nani atakayelipa haya madeni? Naombeni jaribuni kunifikiria na mimi katika nafasi yangu, mkivaa viatu vyangu mnaonaje? Niko katika wakati mgumu sana.
我们都是同事，
Basi unaweza kuona hapa sasa Shida akamwambia, nafikiri haikuwa vizuri hata ulipofikiria kutukimbia, kwa sababu kama basi ungeweza kutuambia, sisi wote tungejifikiria na tungeangalia namna gani tunaweza kukusaidia.
都有想办法。
Basi wakati huu Mushen akawa anamwambia captain, mwambia mimi nafikiri umsamehe Shilo, lakini pia tuangalie namna gani tunaweza kumsaidia Shilo.
我对不起你，
Kwa hiyo wakati huu Shilo akiwa anaendelea kujieleza akasema, lakini pia jamani, naomba mnisamehe kitu kingine cha mwisho, kwamba niliwaambia vyombo vya habari, hasa waandishi wa habari, kwamba Shida yeye ni yule kiumbe nusu binadamu nusu samaki.
告诉
Yote hiyo nilifanya kwa sababu ya kujitafutia pesa. Sasa kijana na makosa ya kutosha tu, sijui unaanza kumsamehe na lipi.
很快就
Upande wa pili kule mzee Shirima yuko bize anaendelea kurekebisha mabomba. Kumbukeni niliwaambia katika hii resort wakati mwingine wakati wa mchana kumekuwa na shida za hapa na pale, maji kutoka. Kwa hiyo wateja wengi walikuwa wanalalamika na mzee akawa anajaribu kupambana. Basi ilibidi binti yake Mushen kuja haraka kwa ajili ya kuangalia anawezaje kumwambia baba yake juu ya mambo ambayo yanaendelea. Sasa taarifa zilishamfikia mzee kwamba waandishi wa habari wako pale mapokezi.
请先稍安勿躁。
Basi ndio muda ambao unaweza kuona
是度假村的交内部隐。
Songmi au Songya naye pia yuko pale, na basi baba akawa anakanusha zile ripoti kwamba jamani, hebu tupeni muda kidogo, najua kwamba tayari nyinyi mnataka sana habari na mambo mengi ambayo mmeambiwa, hatuwezi kuwa na hakika nayo mpaka pale ambapo tutathibitisha wenyewe na ndio tuje sasa kutengeneza taarifa kamili. Jiang Chi huyo hapa anamfuata captain, anamwambia hebu tazama hii ripoti.
知名
Sasa zimeandikwa ripoti kwamba mwanadada ambaye ni mwandishi wa habari za kale ambaye anajulikana kama Mushen, ambaye pia anaandika katika majarida mbalimbali na habari za mitandaoni, amewadanganya watu ama ameudanganya umma kuhusiana na taarifa zinazomhusu Shida kwamba ni kiumbe ambaye ni nusu binadamu nusu mtu.
已经人安撰千万请听来说，
Alikanusha hizi habari mwanzoni huyu binti, lakini sasa waandishi wa habari wameandika kwamba binti ameudanganya umma. Sasa tazama upande wa pili, kumradhi, tazama upande wa pili hapa, kijana Shida akiwa anawekaweka vitu vyao vizuri vya kutendea, vya kufanyia kazi. Unaambiwa watu wamemzunguka, kila mtu anajaribu kumpiga picha na nini. Yaani jamaa ashakuwa star, yani ghafla tu. Sasa tazama wengine watoto wanampiga na zile tunasemaga zile toy zao za kama bastola, kama pisto za maji zile, lakini sasa wanajaribu kumwagia mwagia maji na nini.
分了，
Sasa binti akawa anaenda kumsaidia kuwafukuza wale watu.
都应该
Mbona hawa ni wakorofi sana? Yaani wanakukosea heshima.
动物园里面的。
Wewe sio kama tumbili katika sehemu ya kuhifadhia.
时间
Basi akamwambia nafikiri muda tu utajieleza wenyewe. Sijui kwa nini jamaa alimjibu huyu binti hilo jibu. Yaani pamoja na kwamba binti alikuwa anajaribu kumkingia kifua, yeye anasema muda utajieleza wenyewe. Sasa sijui maana yake nini. Nafikiri tutakuja kujua kwa baadaye.
西达是教人这件事，为什么？
Helen naye akapiga simu kwa binti, anamwambia mbona wewe hukuniambia ukweli? Akamwambia jamani, naomba unisamehe sana.
到处
Nadhani hizi ripoti ambazo zimejitokeza ni kutokana na watu ambao pengine hawathamini juu ya mambo ambayo sisi tunayafanya.
交流，我的西
Na pia haya ni mambo ya utabiri tu, yani sio mambo ya uhakika, ni vitu vya kubunibuni.
正
Watu wamejaribu kuandika kile ambacho kimezagaa ndani ya muda mfupi.
等于教人，
Lakini akamwambia unajua, nilikupa wewe kazi. Sasa kama dunia itaanza kupata hizi habari itakuwaje?
是我的错，
Na kwa nini hukuniambia mapema? Basi binti akamwomba msamaha bosi wake Helen, akamwambia ukweli ni kwamba shida si kweli kwamba eti ni kiumbe wa hivyo, isipokuwa mimi mwanzoni nilikuwa tu kama namtilia shaka.
只是你去
Akamwambia nataka nikuulize tena kwa mara nyingine, sasa tunafanyaje hizi habari zimeshasambaa kila mahali?
隐瞒，
Hauoni kama sasa zitatusababishia uharibifu na gazeti letu linaweza kupoteza umaarufu kwa kuonekana linaandika habari za uongo?
惹得怀疑我，
Mimi nafikiri nikwambie tu ukweli kwamba waamuzi wetu na mabosi zetu katika kampuni yetu wameamua kwanza upumzike, wamekusimamisha kazi.
保护我们公司的暂时，我
Yaani binti aliposikia hizo habari akasema basi nakushukuru sana na asante sana kwa kunipigia. Kumbuka binti alikuwa anafanya kazi pia katika hilo jarida, lakini amesimamishwa kazi. Yaani uzembe wa yule bwana mdogo Shilo umesababisha yote haya. Basi ile sehemu ukiona wanaandika column, yani ni katika ile ule ukurasa ambao huyu binti huwa anapewagwa kwenye gazeti kuandika zile habari zinazohusiana na viumbe hai na mambo yake ya kale na mambo kama hayo.
这一天是不是他
Kwa hiyo alifukuzwa kazi, lakini vile vile wamemnyang'anya ile column, wamemnyang'anya ule ukurasa ambao basi binti huwa anapewa maalum katika kuandika habari zake za uchunguzi na vitu kama hivyo.
受害
Lakini basi mpenzi wake akawa anampa moyo, anamwambia tafadhali usijali, wewe endelea kufanya tu kazi yako, nina imani kwamba vitu vyote hivi vitapita. Kwa kweli imemuumiza sana huyo binti. Sasa wakati ule tazama, waandishi wa habari walikuja mpaka pale, makamera kama yote, wanamuhoji kijana Shida. Sasa wanamwambia hebu tuambie, wakati huu tumesoma katika magazeti mbalimbali kuona kile ambacho inasemekana kwamba wewe ni huyo kiumbe. Basi binti aliwafukuza. Jamani, hakuna chochote ambacho ni ukweli juu ya haya. Tafadhali naombeni muondoke. Basi Shida naye anasema jamani, tunahitaji kufanya kazi. Basi unaambiwa kulikuwa na fujo mpaka wanaangushana. Basi ilibidi na Shilo kutokea muda ule ule na kusimama mbele yao. Akasema jamani, nahitaji kuongea na nyie. Hebu nisikilizeni kwa umakini sana. Sasa kijana akiwa mbele ya kamera, captain naye akaja. Jamani, sisi tuna wajibu wa kuangalia wageni wote na watalii, lakini tumewaarifu polisi pia juu ya usumbufu unaoendelea.
你们想问什么？我们是不，
Hili ni eneo letu la kazi. Ikiwa mmetuuliza maswali na hatuna majibu ya kuwapatia, kwa nini mnaendelea kutusumbua? Tafadhalini ondokeni haraka. Basi baada ya wale waandishi wa habari kusikia kwamba na polisi ama jeshi la polisi limekwisha arifiwa, basi ilibidi waondoke mapema.
我们真的
Wakati huo basi timu hii iliendelea kusubiri subiri, wakiendelea kuangalia namna gani mambo yatakwenda. Lakini unaweza kuona Mushen alikasirika sana baada ya kumuona Shilo. Anasema kama si huyu basi mambo yote asingekuwa poa. Hivi unawezaje kutusaliti wenzako? Basi binti alikuwa na hasira kinoma.
都是我。
Akasema jamani, naombeni mnisamehe, kusema ukweli ni makosa yangu mimi. Basi shukrani sana kwamba habari ambazo nimezifanyia kazi muda wote sasa zimeshafika kwenye vyombo vya habari kabla ya mimi hata kukamilisha.
别再说了。
Basi Mushen alitulizwa pale na mpenzi wake Shida. Wakati huo tazama, watu bado wako kwa mbali pale, wanaendelea kutazama kwa mbali wakitaka kupata uhakika wa habari. Mr Blue anakuambia waandishi wanataka habari, mi sina habari, niko zangu bichi napata upepo wa bahari. Kama vinaendaenda hivi manake na hawa wako bichi wanapata upepo wa bahari, halafu waandishi wa habari nao wanakuja wanataka habari. Basi mambo yanaenda namna hiyo, kama ambavyo unaweza kuona kijana alituliza fujo ambazo zinaendelea pale, lakini unaweza kuona ukweli kwamba mambo yalikuwa tayari yamekwisha kuwa tight kinoma na noma. Basi kijana Shilo kutokana na yale yaliyoendelea, kusema ukweli hata naye alikosa ujasiri. Sasa tunakuja mpaka upande wa pili, hapa tunampata Shida pamoja na binti Mushen. Wako zao pamoja na jamaa anajaribu kumsaidia binti kwa yale maeneo ambayo alikuwa amepatapata michubuko. Nafikiri kwa nyinyi ambao mmesoma mambo ya pharmacy na nini, hii dawa ambayo tunaipakaga kwenye vidonda inakuwaga kama nyekundu nyekundu hivi, kama damdamu hivi, sijui inaitwa iodine, mtanikosoa ikiwa basi nimekosea.
怎 么给他来？
谁让他
Lakini basi binti akawa anasikia vibaya sana, anasema sasa habari yangu imeuzwa kabla hata mimi sijaifanyia kazi, na marafiki zangu wengi pia tayari wameshaumia kwa sababu wameona kama mimi nimewasaliti na mambo kama hayo.
不能他刀？
Basi kijana akamwambia, unajua nikwambie kitu, haiishi mpaka ishe. Wewe subiri tu, hata kama watakuwa wameongea vitu wanavyojua wao, mimi naamini kwamba mambo yatakuwa poa kwa upande wako tu. Basi akasema lakini mimi sijui itakuwa vipi tena, kwa sababu hata sijakamilisha uchunguzi wangu, mpaka sasa sijafanikiwa.
找鲛人，怎么可能会相遇？
Akamwambia sikiliza nikwambie, mimi tangu nikutane na wewe nafikiri nitakusaidia katika mambo yako mengi. Akasema lakini mimi ninaogopa sana. Vipi sasa kama pia watu wakianza kukutafuta wakati uko peke yako, halafu tena ukaumizwa, itakuwaje? Akamwambia labda unamaanisha kwamba labda watanikamata alafu watanikatakata vipande vipande.
会为
Wewe utafiti wako unakwambiaje?
去做到点。
Labda kwamba ukiwa umepima kwa katika utafiti wako kwamba labda naweza kukamatwa kirahisi.
发生。
Akamwambia lakini haikutakiwa kuachilia tu kirahisi rahisi mambo haya yajitokeze. Kijana akamwambia basi usijali, inaonekana mpenzi wangu unanijali sana. Sikutegemea kama kumbe wewe ni mtu unayenijali namna hiyo. Basi kama kawaida kijana Shida anapokuwa na mpenzi wake aisi anajiachia.
到了是的，
Huyu jamani mrefu na yeye, tazama mgongo mrefu kwelikweli, shingo nayo ni ndefu, uso ni mrefu, alafu na kimdomo kimechongoka namna hii.
战
Tazama kimechongoka kimdomo chake kile. Basi natania tu jamani.
原本
Tazama basi binti akiwa anaendelea kuzungumza naye akamwambia, kusema ukweli mimi ninapenda sana kazi yangu na ukweli ni kwamba na enjoy sana tunapokuwa katika mahusiano yetu kimapenzi.
不善
Yaani nahisi kama oxygen inaongezeka namna hii. Akamwambia basi usijali, mimi na wewe tutaendelea kula maisha, tutaenjoy mpaka pale mambo yatakapokuwa sawa. Binti ana enjoy, anacheka, anafurahi, ana smile. Lakini walipokuwa wanatazama upande wa pili, walimuona Shilo amesogea mpaka eneo ambalo ndo mawimbi ya maji yanasogea. Unajua majira fulani, kuna majira fulani ya jioni ambapo kwa kawaida hauruhusiwi kwenda kabisa baharini. Yaani kwa sababu ni hatari sana. Yaani kunakuwa na mawimbi makali sana na mambo kama hayo. Sasa kijana akawa anatafakari mambo yote ambayo amekuwa yakimsibu katika maisha yake.
Na moja kati ya jambo ambalo alikuwa anafikiria ni jinsi ambavyo watu wote wamekuwa wakimkataa. Familia yake inafanya mambo ambayo yanamjazia mizigo, madeni, maisha yake ni shida, mshahara ni mdogo, lakini vile vile pia wenzake pia wamekuwa wakimlaumu kwamba yeye ni chanzo cha yeye wao kufarakana, na akaanza kuona kwamba vitu ambavyo amefanya yeye vimesababisha uharibifu mkubwa, kwamba kwa namna moja au nyingine basi amejikuta amesababisha hata binti Mushen kupoteza ajira yake. Yani mambo yakawa tayari ni mengi, akaamua bana ni bora ajiingize kule kwenye maji na kuamua kwenda kujiua. Sasa swali ni moja tu, mabibi na mabwana, nyie mnafikiria itakuwa namna gani? Ni kweli je kijana jaribio lake hili litafanikiwa au itakuwa namna gani? Lakini unaweza kuona hata filimbi yake tayari imepotea pale kwenye maji, inasukumwa sukumwa tu kwa mbali. Na wakati huo kijana hatumuoni tena. Yaani inakuwa kama alijitosa katika mawimbi makali sana ya maji, na labda pengine sasa tunavyozungumza hali yake si salama. Asante sana kwa time yako basi kufika hapa, tukiwa tunaendelea kuenjoy kufuatilia kwa uzuri na ukaribu sana episode ambazo basi tumekwisha ziona. Nina imani kwamba nawe umeenjoy na unajua kuwa nakujali kweli kweli. Hii ilikuwa ni episode ya 20. Nina imani kabisa kwamba bado tuko pamoja na mambo bado yanaendelea kuwa mazuri kabisa. Mpaka hapa tulikofika unaweza kuwa basi tayari una picha kamili kwamba hii bwana ni season kali sana, na wewe basi utakuwa balozi wangu namba 1 ambaye utanisaidia kuishare na marafiki na washikaji ili nao pia basi wapate kuiona season yetu kali kabisa. Hebu tafuta basi kama kuna uwezekano una grupu lako la WhatsApp ama kuna Facebook yako, basi grupu lako ama hata akaunti yako, hebu share hii video at least basi katika WhatsApp yako, katika Facebook yako, basi wenzako pia waweze kuona. Lakini vile vile pia naomba basi nipe like yako. Unakwenda moja kwa moja hapo juu unabonyeza like namna hii, alafu unagusa subscribe namna hii, alafu unagusa kengele namna hii. Fanya hivyo sasa hivi na mimi nitashukuru sana. Kila unapotazama bonyeza subscribe. Kuna wengine najua katika episode iliyopita labda haukusubscribe kabisa, lakini hebu sasa hivi fanya hivyo namna hiyo. Subscribe sasa hivi, gusa na alama ya kengele. Tuendelee kuwa pamoja. Nashukuru sana kwa upendo ambao mnaendelea kunionyesha. Asante sana. Hakikisha basi ukiandika comment yako leo, kama ulisahau kuandika comment na jina, hakikisha utakapoandika comment yako leo, hebu niandikie na jina lako, niambie unatokea pande zipi. Niambie bana Mr Informer, DJ Mike, mimi natazama hii tamthilia labda nikiwa Indonesia na ninatazama nikiwa eneo fulani linaitwa hivi na vile. Basi nitaenjoy sana kuona pia watazamaji wangu mnatazama mkiwa wapi. Tukutane kwenye episode ya 21.